UtabiriWaNyota yako leo Jumamosi tarehe 13 wa mwezi wa 9 mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Karibu katika somo la leo. Tukianza na nyota ya punda, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Machi 21 hadi Aprili 19. Kumbuka hii ni nyota ya kwanza katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuchukua hatua kwa ujasiri na kuonyesha uwezo wako bila hofu. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano kazini utaleta matokeo chanya. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uelewa wa kihisia utazidisha mshikamano na mpenzi wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria vizuri kabla ya kufanya manunuzi makubwa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kuimarisha mwili na akili. Rangi ya bahati ni nyekundu ya dhahabu. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni mvuje. Manukato ni cinnamon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:45 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Mshale na nyota ya Mapacha. Tukiangazia nyota ya Ng'ombe, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Aprili 20 hadi Mei 20. Kumbuka hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Utulivu wako leo utasaidia kushughulikia changamoto kwa uangalifu. Katika kazi siku hii ya leo, umakini wako utatambulika, usiruhusu kelele kuvuruga mipango yako. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, wapendwa wako watafurahia utulivu wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka kutumia pesa kwenye vitu visivyo na mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lishe bora itakusaidia kudumisha nguvu. Rangi ya bahati ni kijani kibichi. Nambari ya bahati ni 6. Mafusho ni udi. Manukato ni miski. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8:30 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mashuke, Mbuzi na nyota ya Kaa. Tukiangazia nyota ya Mapacha, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Mei 21 hadi Juni 20. Kumbuka hii ni nyota ya tatu katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Mawasiliano yako leo yatakuwa kwenye nafasi nzuri kazini na nyumbani. Katika kazi siku hii ya leo, fursa ya kushirikiana na wengine itakusaidia kufanikisha miradi. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, eleza hisia zako kwa uwazi ili uhusiano wenu uwe mzuri. Upande wa kifedha siku hii ya leo, mipango ya kifedha ya muda mrefu itaonekana wazi. Upande wa kiafya siku hii ya leo, pumzika vya kutosha ili kuepuka uchovu wa akili. Rangi ya bahati ni njano. Nambari ya bahati ni 5. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni vanira. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 5:20 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Mizani, Ndoo na nyota ya Punda. Tukiangazia nyota ya Kaa, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Juni 21 hadi Julai 22. Kumbuka hii ni nyota ya 4 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako leo zitakuongoza kufanya maamuzi yenye mantiki na upendo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako utaleta matokeo mazuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, muda na wapendwa wako utaimarisha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka manunuzi yasiyo na mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, kunywa maji ya kutosha na kula vyakula vyenye lishe. Rangi ya bahati ni nyeupe. Nambari ya bahati ni 2. Mafusho ni rose. Manukato ni jasmine. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 2:10 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Ng'ombe, Nge na nyota ya Samaki. Tukiangazia nyota ya Simba, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Julai 23 hadi Agasti 22. Kumbuka hii ni nyota ya tano katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki.
Leo mvuto wako wa asili utavutia wengi na kuleta mafanikio kazini. Katika kazi siku hii ya leo, uongozi wako utatambulika na kuthaminiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, shauku na uelewa vitaboresha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo na mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya mazoezi mepesi ili kudumisha nguvu. Rangi ya bahati ni dhahabu. Nambari ya bahati ni 9. Mafusho ni frankincense. Manukato ni ambal. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 10:30 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya punda, mshale na nyota ya mizani. Tukiangazia nyota ya mashuke, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Agosti 23 hadi Septemba 22. Kumbuka hii ni nyota ya sita katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nizamu yako leo itakusaidia kufanikisha majukumu kwa urahisi. Katika kazi siku hii ya leo, fuatilia mpangilio thabiti, mafanikio yako yatajitokeza. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, subira na uelewa vitaboresha uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji mdogo unaolipa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, epuka vyakula vyenye mafuta mengi leo. Rangi ya bahati ni kahawia. Nambari ya bahati ni 8. Mafusho ni mirhi. Manukato ni lemon. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7:15 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mbuzi, ng'ombe na nyota ya kaa. Tukiangazia nyota ya mizani, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Septemba 23 hadi Oktoba 22. Kumbuka hii ni nyota ya saba katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya kuleta uwiano na amani katika kila jambo. Katika kazi siku hii ya leo, ushirikiano na wenzako utaleta matokeo mazuri. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, furahia mazungumzo na mwenzi wako leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, pima faida na hasara kabla ya kutumia pesa. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafuta muda wa kupumzika zaidi leo. Rangi ya bahati ni bluu ang'avu. Nambari ya bahati ni 3. Mafusho ni sandalwood. Manukato ni lavenda. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 3:40 asubuhi. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, ndoo na nyota ya simba. Tukiangazia nyota ya nge, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Oktoba 23 hadi Novemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 8 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nguvu za ndani zitakuongoza leo kufanya maamuzi sahihi. Katika kazi siku hii ya leo, uwezo wako wa kuchunguza utasaidia kupunguza matatizo. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, mapenzi ya dhati yatashinda leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, usitumie akiba yako bila mpangilio. Upande wa kiafya siku hii ya leo, fanya utulivu wa akili, kutafakari kutakusaidia sana leo. Rangi ya bahati ni nyeusi. Nambari ya bahati ni 11. Mafusho ni pashol. Manukato ni oudi. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 11:05 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, samaki na nyota ya mashuke. Tukiangazia nyota ya mshale, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Novemba 22 hadi Disemba 21. Kumbuka hii ni nyota ya 9 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo utahisi hamasa ya kugundua na kujifunza mambo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, ubunifu wako utatambulika. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, onyesha ukweli na uwazi kwenye uhusiano wako. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi yasiyo ya lazima leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, mazoezi ya mwili yatakusaidia kudumisha afya yako. Rangi ya bahati ni zambarau. Nambari ya bahati ni 12. Mafusho ni sage. Manukato ni minti. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 1:50 usiku. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya Simba, Punda na nyota ya Mizani. Tukiangazia nyota ya Mbuzi, Hii ni nyota ya watu waliozaliwa Disemba 22 hadi Januari 19. Kumbuka hii ni nyota ya 10 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Nidhamu na mipango yako leo italeta mafanikio makubwa. Katika kazi siku hii ya leo, malengo yako yako karibu kufanikiwa. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uaminifu na vitendo vyako vitathaminiwa leo. Upande wa kifedha siku hii ya leo, fikiria uwekezaji wa muda mrefu. Upande wa kiafya siku hii ya leo, lala vya kutosha ili kuimarisha mwili. Rangi ya bahati ni kijivu, nambari ya bahati ni 10, mafusho ni cedarwood, manukato ni rosewood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 12 na dakika 35 jioni. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya ng'ombe, mashuke na nyota ya nge. Tukiangazia nyota ya ndoo, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Januari 20 hadi Februari 18. Kumbuka hii ni nyota ya 11 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Leo ni siku ya uvumbuzi na mawazo mapya. Katika kazi siku hii ya leo, mipango mipya itakuvutia. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, utavutia wengine kwa mvuto wako wa kipekee. Upande wa kifedha siku hii ya leo, kuwa makini na matumizi madogo madogo leo. Upande wa kiafya siku hii ya leo, punguza mawazo mazito usiku huu wa leo. Rangi ya bahati ni bluu bahari, nambari ya bahati ni 4, mafusho ni eucalyptus, manukato ni ocean breeze. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 8 na dakika 55 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya mapacha, mizani na nyota ya mshale. Tukiangazia nyota ya samaki, hii ni nyota ya watu waliozaliwa Februari 19 hadi Machi 20. Kumbuka hii ni nyota ya 12 katika mlolongo wa nyota 12 za zodiaki. Hisia zako zitakuongoza leo kufanikisha mambo ya kiroho na ubunifu. Katika kazi siku hii ya leo, utafanikiwa katika kazi za ubunifu. Upande wa kimapenzi siku hii ya leo, uhusiano utakuwa na amani na uelewa. Upande wa kifedha siku hii ya leo, epuka matumizi kutokana na msukumo wako wa kihisia. Upande wa kiafya siku hii ya leo, tafakari itakusaidia kupata amani ya ndani. Rangi ya bahati ni akua, nambari ya bahati ni 7, mafusho ni rotas, manukato ni sandalwood. Saa nzuri siku hii ya leo ni saa 7 na dakika 10 mchana. Je, ushirikiane na nani? Nyota za kushirikiana nazo siku hii ya leo ni nyota ya kaa, nge na nyota ya mbuzi. Huo ndio utabiri wa nyota yako leo Jumamosi tarehe 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Basi ni kusihi usiache kusubscribe na kisha kugusa alama ya kengele itakayotokea hapo ili uweze kupata notification zetu kila wakati tunapopakia video zetu. Mimi sina la ziada, ni kutakia usikivu mwema wa vipindi vyetu vinavyokuja. Asante na kwaheri, bye bye.